Kama nilivyosema, swala la engagement ya private sector ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu nilisema pale hizi mashine zina gharama na serikali ina mambo mengi ya kufanya. Eneo kama hili duniani kote ni uwekezaji. Ma private sector lazima yafanye kazi yake, wenye uwezo mkubwa. Vifaa kama hivyo ambavyo wewe unavinunua kwa uchache uchache, yeye anaweza akavinunua kwa wakati mmoja, na wewe faida yako unayokuja kuiona ni kwenye ule ufanisi wa bandari lako. Kote tunazungumzia kila time, maana sisi tumepata bahati ya kutembelea huko kuona engagement ya private sector kwenye mabandari. Unaona Antwerp maeneo yote. Kwa mfano ukienda Antwerp Ubelgiji, kwenye eneo la makasha tu peke yake Dubai Port yupo pale. Kutembelea eneo la General Cargo, tumeona shughuli zinazoendelea za kuhudumia meli za mizigo mchanganyiko kwenye eneo hilo, na sasa tupo kwenye eneo hili la kuhudumia makasha gati namba 5, 6 na 7. Tuna meli hiyo hapo ya makasha imeingia asubuhi, inapakua na kupakia. Tunategemea mpaka kesho asubuhi itakuwa imemaliza na kwenda zake. Lakini kwenye mazungumzo yangu kule ofisini niliwaambia kwamba mapinduzi ni makubwa sana kwenye bandari hii ukilinganisha na kule tulikotoka. Tunacho sasa hivi cha kujivunia, na hasa kwenye vile viwango vyetu vya ufanisi kwenye bandari yetu hii. Kwa mfano hapa tulipo, baada ya maboresho, tuna uwezo wa kuhudumia meli hizo za makasha 2 hata 3. Hii nazungumzia hii tunasema Terminal 1. Hii ni Terminal 1. Terminal 2 kule bado hatujafika. Na hili eneo halikuwepo. Eneo hili kwa wakati mmoja unaweza ukaweka makasha hata 10,000 kwa wakati mmoja. Lakini niseme serikali imeendelea kufanya uwekezaji kama nilivyosema, imeanza na miundombinu, imemaliza au inaendelea nayo, lakini pia imejikita kuwekeza kwenye vifaa vya kisasa vya kuhudumia shehena hasa ya makasha. Kama mnavyoona, zamani tulikuwa tunatumia mobile crane S hizo nani hizo Gotward hizo. Ufanisi wake kwa wakati ule ulikuwa mzuri, lakini kwa teknolojia za kisasa hapana. Mashine zile unatakiwa sasa utumie kwa aina nyingine ya mizigo. Kwenye makasha, mashine za kisasa ukitembelea duniani kote kwenye mabandari utazikuta hizo zinaitwa SSG. SSG ndizo makini zaidi na ufanisi wake ni mkubwa. Hizi kila wakati nasema kwa saa moja hiyo mobile crane hiyo, kwa saa moja, mnielewe hapo, kwa saa moja unaweza ukafanya kontena 18 au 19, inategemea na uharaka wa yule operator. Hizo mobile crane, mnielewe hapo, kwa lisaa hili na kwa mashine hii hizo hapo. Teknolojia hiyo imepitwa na wakati wake. Sasa hivi tuna mitambo kama hii, ship to shore, gantry crane. Ship kwenye meli, shore ni huku nchi kavu, gantry ni hii reli yake hii unayoiona. Tumetoka nayo kule. Tumeanza na 2, tutapata 4 nyingine. Kwa hiyo humu tutatandaza huko. Sasa ufanisi wake huu ni mkubwa SSG. Unaenda kwenye container kule 35 na kuendelea. Kwa mashine moja kwa lisaa hili, narudia hapo, kwa mashine moja unaenda kwenye container 35 na kuendelea, inategemea uharaka wa operator. Kwa lisali moja 35 na kuendelea. Una mashine zile labda 2, ukiongeza na zingine 4, una masaa ya shifti moja masaa 8, shifti ya pili 8, shifti ya tatu 8, masaa 24. Piga hesabu hiyo sasa. Manake meli kama hii kama uliitarajia kuiondosha kesho, kumbe tu kwenye shifti ya 3 unaweza ukawa umefanyaje. Kwa hiyo ufanisi wake kwa mashine zile ni mkubwa, na ndio kwenye mabandari ya kileo utazikuta zile aina za mashine zile. Kwa hiyo tunaendelea kwa kushirikiana na serikali inatuwezesha kufanya huo uwekezaji hasa wa vifaa vya kuhudumia shehena kama hiyo ya makasha na shehena nyingine. Tumeziona zile rich stack. Kama mashine hizi zikikamilika, hautohitajika uwe na zile rich stacker. Utatakiwa uwe na mashine kama zile kule zile. Mpango upo kama nilivyosema kwenye mwaka huu wa fedha, hizi tutapata 4 na zile 4. Kwa hiyo humu tutakuwa na mashine zitakuwa 6 na kule zitakuwa 6. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea na bajeti zetu na sisi tutaendelea kuwekeza. Lakini kama nilivyosema, swala la engagement ya private sector ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu nilisema pale hizi mashine zina gharama na serikali ina mambo mengi ya kufanya. Eneo kama hili duniani kote ni uwekezaji. Ma private sector lazima yafanye kazi yake, wenye uwezo mkubwa. Vifaa kama hivyo ambavyo wewe unavinunua kwa uchache uchache, yeye anaweza akavinunua kwa wakati mmoja, na wewe faida yako unayokuja kuiona ni kwenye ule ufanisi wa bandari lako. Kote tunazungumzia kila time, maana sisi tumepata bahati ya kutembelea huko kuona engagement ya private sector kwenye mabandari. Unaona Antwerp maeneo yote. Kwa mfano ukienda Antwerp Ubelgiji, kwenye eneo la makasha tu peke yake, Dubai Port yupo pale, huyu Singapore Port yupo, na kila mmoja ana mavifaa yake. Hata CMA CGM, kila mmoja ana mavifaa yake ya kisasa ya kuhudumia umo umo ndani ya bandari. Kila mmoja amepewa eneo lake la kufanyia kazi. Ukienda huko Singapore hali ipo hivyo hivyo, Dubai, ukienda Mundra hali iko hivyo hivyo, popote utakapoenda pale. Kwa nini? Kwa sababu serikali sasa itafanya mangapi? Mangapi sasa ya kufanya yeye? Huku tujenge mahospitali, tujenge madarasa. Mtambo kama huo nilikwambia, hayo matatu tu zaidi ya bilioni 70. Sasa unatakiwa uyatandaze bandari nzima huko. Hebu niambie hiyo bajeti yake. Lakini ukimpata sasa mwekezaji mzuri mwenye terms mzuri, maana yake ufanisi unakuwa mkubwa na faida inakuwa kubwa kwa serikali. Kwa nini? Kwa sababu ufanisi wa bandari ndio inaleta production sasa ya revenue, kama nilivyokuambia, revenue zinakuwa kubwa. TRA anaweza kukusanya akawa na wigo mkubwa zaidi wa makusanyo yake ya kodi.
Chapride.